Hatutakubali kabisa kwenda kwenye huu uchaguzi. Wao wanaoona wanaweza kwenda, wamefika kwenye mwisho wa safari, wameshuka kwenye basi, tuwatakie safari njema.
Hawa wanaoondoka ni rasharasha tu. Chadema ni chama cha Watanzania. Chadema sio chama cha watu fulani.
Wakijua Mdude mpaka sasa hivi hatunaye, hatumuoni. Wakijua Soka yuko wapi, lakini wanakwenda kuunga juhudi ambapo hatujui tu wanakwenda kufanya nini.
Kwa majina naitwa Nuru Ndosi, ni naibu katibu mkuu Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa Tanzania Bara. Leo tuko kwenye kanda ya kati, kanda yenye mikoa ya Morogoro, Singida na Dodoma. Tunashusha agenda ya no reforms no election kwa sababu tumekubaliana kwa pamoja ni agenda ya chama na tunaisukuma hiyo agenda ya chama. Bila mabadiliko ya sheria za uchaguzi hakutakuwa na uchaguzi. 2019 mliona kilichotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuliingia, sio kwamba Chadema hatuna uwezo. Tuna uwezo mkubwa tu wa kushinda hiyo mitaa. Lakini uhuni na upumbavu uliofanyika mliuona. 2020 tuliingia kwenye uchaguzi. Tulisimamisha wabunge wengi sana. Upumbavu uliofanyika na ujinga uliofanyika mliuona. Tuliishia kupata mbunge mmoja tu, Aidan Kenan. 24 mama amekuja na foara na mariziano. Umefanyika uchafu kuliko uliofanyika vipindi vyote vilivyopita. Tunaenda kwenye huu uchaguzi ili ikaweje? Kikatokee nini? Watu wetu waende wakauawe? Tuende waibe uchaguzi kama walivyozoea kuuchukua? Au tunaenda tu Chadema tukathibitisha kwamba tumeshiriki uchaguzi? Tumekubaliana na tunahamasisha jeshi la wanawake, na mnaifahamu BAWACHA vizuri, ina nguvu sawasawa kuliko UWT. Nasema kwa kujisifu, BAWACHA ina nguvu kuliko UWT na wanatufahamu vizuri sana. Hatutakubali kuingia kwenye uchaguzi huu kama hakuna tume huru ya uchaguzi. Tuna vijana wetu wametekwa, hatujui waliko. Ni wengi na nyewe waandishi wa habari mnajua. Ni juzi tu, hatujui Mdude aliko mpaka leo. Amefanya nini? Amekosa nini? Ni kusema tu. Hatuwezi kuwa na nchi ya namna hii. Tumeamua hatutaingia kwenye uchaguzi huu bila mabadiliko ya sheria za uchaguzi. No reforms, no election. Hakuna namna. Kwa ni lazima tushuke tuambie wanawake waelewe. Wakati mikutano ya hadhara inaendelea ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti anaendelea na katibu mkuu, mnaona moto wake huko, na sisi wanawake tuko chini. Tunapambana, tunafanya vikao. Hatutakubali kabisa kwenda kwenye huu uchaguzi. Wao wanaoona wanaweza kwenda, wamefika kwenye mwisho wa safari, wameshuka kwenye basi, tuwatakie safari njema. Ila sisi ambao tunaamini ni nini tunakipambania kwenye hiki chama, tutapambana mpaka kieleweke. Madhila na matatizo makubwa wanayopata ni wanawake kwenye hii nchi. Machangamoto yote ni wanawake ndio wanapata kwenye hii nchi. Nchi ni kubwa hii. Wanakwambia mama amefanya, mama ameupiga mwingi, mama amefanya. Wapi? Nini? Nchi haina maji. Mavitu kibao hamna kwenye hii nchi. Alafu tunakaa tunatulia. Hatuwezi kukubali. Kwa lengo la kikao chetu, waandishi wa habari, agenda yetu kubwa ni no reforms, no election.
Naitwa Ashura Masud, ni katibu wa kanda wa chama. Leo hii tuna kikao ambacho ni kikao kazi. Tumempokea naibu katibu mkuu bara BAWACHA, amekuja kuelekeza, na bila shaka naomba nikuhakikishie Mheshimiwa naibu katibu mkuu bara kwamba wanawake wa kanda ya kati tuko tayari kufanya mapambano. No reforms no election inaenda kutekelezwa kupitia makongamano ambayo BAWACHA wanaenda kuyashusha kwenye majimbo. Kwa hiyo ni salamu ambayo tunaituma kwa serikali, salamu ambayo tunaituma kwa Chama cha Mapinduzi kwamba hatutakubali kuingia kwenye uchaguzi wenye udhalimu. Hili taifa ni la Watanzania, sio taifa la wana CCM. Watanzania wanapitia mazingira magumu kutokana tu na kutokuwa na uchaguzi huru. Viongozi ambao ni chaguo la Watanzania hawatangazwi. Wanakuwepo viongozi ambao wamewekwa na Chama cha Mapinduzi na kwenda kusimamia uhai wa Chama cha Mapinduzi, sio maslahi ya Watanzania. Mimi kama katibu wa chama kanda nitashirikiana na wanawake wenzangu Kuhakikisha majimbo yote 29 tunaenda kufanya makongamano makubwa ambayo yanaenda kushinikiza serikali ikae chini, ikae mezani, ikarekebishe sheria na kanuni, tupate uchaguzi ulio huru mwaka huu 2025. Sitokuwa na mengi zaidi. Ninajua mipango ambayo tunaipanga sasa hivi inaenda kuimarisha chama zaidi na zaidi. Labda nitume ujumbe kwa wanawake tulioko majimboni huko. Hawa wanaoondoka ni rasharasha tu. Chadema ni chama cha Watanzania. Chadema sio chama cha watu fulani. Chadema sio chama ambacho kimekuja kutafuta uongozi. Wanaowakilisha wananchi ni wachache sana. Lakini itikadi ya chama chetu ni kuleta maendeleo ya watu. Sisi Chadema tunaamini katika uhuru, haki na maendeleo ya watu. Na haki, uhuru na maendeleo ya watu hayaletwi kwa sababu fulani ni diwani, hayaletwi kwa sababu fulani ni mbunge. Ile yataletwa kama misingi ya Watanzania itasimamiwa. Tunahitaji katiba mpya, tunahitaji tume huru ili tuweze kukutana na hayo mambo yote matatu: uhuru wa watu, uhuru wa waandishi wa habari kuandika habari ambayo inawalenga Watanzania bila kuichuja. Lakini tunahitaji haki kwamba atakayeongelea masuala usio Tanzania asionekane ni muhaini kama alivyowekwa ndani mwenyekiti wetu. Sisi tupo kwa ajili ya kupigania taifa letu la Tanzania, sio maslahi binafsi. Nitume rai tu Watanzania, watu wa kanda ya kati, msitetereke na watu wenye tamaa ya uongozi. Ni kwa namna gani mnaweza kuona kwamba watu wapo kwa maslahi yao, sio kwa ajili ya ukombozi wa taifa? Nyie ndio mnaopiga kura kwa ajili ya hao watu, lakini sidhani kama Watanzania ni wajinga. Mtaendelea kututambua, lakini Chadema ni chama chenu, ni chama cha ukombozi, kipo tayari kukomboa Tanzania bila kujali ni mazingira gani tunapitia.
Naitwa Hadija Christian Maula, ni mwenyekiti wa BAWACHA kanda ya kati ambayo imebeba Morogoro, Dodoma na Singida. Kwa niaba ya wanawake wa kanda ya kati tunasema no reforms, no election.
No election.
Bila mabadiliko hatuta uchaguzi.
Hakuna.
Kwa sababu hii ninasema katika kanda yangu ya kati, katika wilaya ya Manyoni, kijiji cha Mkwese, kata ya Mkwese, tumeua mwenyekiti wa kijiji kwa sababu ya uchaguzi. Kwa hiyo kama mama mpambanaji, hatuwezi kukubali damu za wananchi zinakwenda kumwagika bure alafu sisi tunakwenda kwenye uchaguzi. Hapana. Hatujali maslahi ya tumbo bila kama mzazi umezaa huwezi kukubali na hichi kitu kinachokwenda. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya wanawake wa kanda ya kati nimesema no reforms, no election. Tunakwenda kupambana. Ninakwenda kupambana na wanawake wangu wa kanda ya kati, Morogoro, Dodoma, Singida. Tutaingia majimbo yote 29 na tutakwenda kufanya kazi. Na kingine, kuna ile ya mahama ya viongozi, nasikitika sana. Mimi najua katika familia tunakuwa ukoo mmoja tunagombana, lakini hamna mtu anayevunja ukoo hata siku moja. Lakini wenzetu wameona kuvunja ukoo ambao ukoo ni Chadema, lakini kama kina mama wamekwenda kufanya hivi, wakijua damu ya Beni Sanana iko wapi, wakijua Alfonsi yuko wapi, wakijua Hali Kibao yuko wapi, wakijua Mdude mpaka sasa hivi hatunaye hatumuoni, wakijua Soka yuko wapi, lakini wanakwenda kuunga juhudi ambapo hatujui tu wanakwenda kufanya nini. Lakini kiwa mama najua uchungu wa mtoto, siwezi kufanya kitu kama hicho. Ninasema no reforms, no election, kwa sababu mimi nilikuwa mgombea wa bunge jimbo la Mvumi, kilichotokea nimekiona, na juzi walisema wanapitisha wajumbe bila kuwa na wapinzani, lakini tulichoenda kukiona walikuwa wanajaza tu bila kupingwa, walikuwa wanajaza hapa kapita kapita. Lakini kwa hiyo uchaguzi wa hapa, naoni yangu namwambia Ramadhani, mkurugenzi wa tume, namuona ana sijida, ile sijida kweli ya Mwenyezi Mungu au sijida ni ya kwake? Naomba akatende haki kwa Watanzania.
Tarehe 19 ni kesi ya mwenyekiti. Ninawaomba tujitokeze kwa wingi sana mahakamani. Hapa mna SGR, lakini pia mna usafiri. Hebu twendeni jeshi la wanawake tukawaonyeshe dunia. Watu walitangulia, wamepigwa, wamevunjwa viuno, wamevunjwa miguu. Twendeni mahakamani Kisutu tukasimame. Mwenyekiti wetu sio muhaini. Mwenyekiti wetu anadai haki za kawaida kabisa. Kudai tume huru, kudai uchaguzi wa haki, kudai katiba mpya sio uhaini. Tarehe 19 tukutane Kisutu, wanawake wa kanda ya kati na wanawake wa kanda nyingine zote 10. Ninawaomba kama naibu katibu mkuu tukutane Kisutu. Stronger together. Stronger together. Tone tone.
BAWACHA tuhamasishe tone tone.
Ndio habari ya mjini.
BAWACHA tuhamasishe tone tone.
Ndio habari ya mjini.
No reforms.
No election.
No reforms.
No election.
Bila mabadiliko ya sheria Bila mabadiliko ya sheria Kauli ya wanawake wa BAWACHA kanda ya kati hiyo.
hakuna uchaguzi. hakuna uchaguzi.